Ni jambo ambalo halafu hili jambo la kuchinja ni kwamba tu watu hawajasoma vitabu.
Naam. Naam, sahihi.
Ukiangalia vitabu vya wenzetu kuna mambo ya kuchinja yamezungumziwa, na wala wakichinja si hatusemi ni watu wanashirikisha.
Naam. Vitabu kama Injili au nini?
Kama Injili, Biblia kwa ujumla, kuna mambo kama haya ya kuchinja.
Naam.
Tukiangalia katika Pasaka, angalia katika Agano la Kale, Pasaka ilivyoelekezwa, mnyama gani ambaye anafaa kuliwa Pasaka na mnyama gani ambaye hafai kuliwa Pasaka.
Mhm. Mhm. Naam. Naam. Aha. Aha.
Ukienda kuangalia ni inataka kufanana fanana na vitu vinavyochinjwa katika hija, na vile vile ukienda kuambatanisha unaenda kukuta ni kwamba vitu vinavyofanana na kama zile nyama ya hakika kwa Waislamu, kwa sababu nyama ya Pasaka yule mnyama avunjwi mifupa, na vile vile nyama vile vile hainunuliwi dukani, ni lazima wewe ununue.
Sahihi. Naam. Aha. Naam. Aha. Lazima mtu achinje.
Anunue achinje mwenyewe, achinje mwenyewe, amwage ile damu pale.
Achinje mwenyewe. Aha. Kwa pia nyama ya Pasaka si kwamba ni mtu anayekwenda buchani anaenda kununua nini.
Hapana, hapana, haifai nyama ya Pasaka kununua dukani.
Aha. Ni mtu anamnunua mnyama kama mnyama, anamchinja.
Sawa sawa. Na kuna masiku maalum bali.
Aha. Aha.
Tumeambiwa utukuzwe mwezi wa Abibu. Mwezi wa Abibu ni mwezi wa kwanza.
Aha. Sahihi kabisa.
Siku ya 14 afanyiwe Pasaka Bwana Mungu.
Aha. Aha.
Ni katika maandiko ya Biblia hayo. Mwezi wa Abibu ni siku ya kwanza katika tarehe 14, lakini japokuwa imefanywa mwezi wa tatu, wallahu aalam wamefanyaje, lakini katika Biblia iko hivyo.
Aha. Aha.
Kwa hiyo hata Waislamu ni vitu ambavyo ni vitu vya kawaida na madini zozote zisiwatuhumu Waislamu.
Naam. Sahihi, sahihi.
Unaona? Na vile vile shekhe, ni jambo ambalo zile nyama zikishachinjwa, wale mahujaji wakai pale wakaanza kuzila zile nyama, zitatumwa nchi mbalimbali, watatumiwa mafakiri kama ilivyokuja katika nini, katika aya wa at'imu alba'is alfaqir, kwamba walishwe wale
Naam. Sahihi. Hapana. Mhm. Naam. Katika aya al wat'imu al-ba'is al-faqir. Sahihi. Naam.
wale ambao mafukara ambao hawana kitu chochote, wapewe, wapate manufaa haya, wapate chochote.
Sahihi. Kwa hiyo pia lengo la kuchinja siku ya Idi kama ulivyoelezea ndugu shekhe wetu Sheikh Saidi, kwamba si kwamba mahujaji ndio wanakula zile nyama, yani kwamba wenyewe wamechinja kwa lengo lao kwamba kwa kuwa wako kule hija wapate wale zile.
Naam. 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 Ili wale wenyewe. Hapana.
Hapana, ni kwamba lengo la Mwenyezi Mungu ni kwamba mle pia ninyi, lakini pia kikubwa zaidi ni muweze kuwatuamisha, ani kuwapa zile nyama mwagaie mafakiri wasiojiweza.
Sawa sawa. Asante. Mwape mafakiri. Ndiyo, ni lengo hilo kuwapa mafakiri, kwa sababu ndugu yangu mtazamaji, kuna sisi katika nchi zetu wako watu wa hali mbalimbali.
Aha, sawa kabisa, sawa kabisa. Naam,
Kuna mtu ambaye hata ile hela ya kula mchana hajui atakula nini.
sahihi,
Anaweza anakunywa uji, huenda hata huo uji haupati.
sahihi.
Lakini linapotokea jambo kama hili, unampa fakiri, unamlisha, inakuwa ni jambo ambalo naye atafurahika katika ile siku ya Idi ya Idi.
Mhm. Naam, naam, naam,
Na ile siku ni siku ya mwisho katika tarehe za mwisho ambayo ndio Idi, ndio anachinja kule.
sahihi, sahihi.
Na ndio maana sisi huku ambao hatujashiriki kule katika hija, sisi tunakuwa tunachinja.
Naam, naam. Aha, sahihi.
Tunachinja, tunaswali Idi, alafu na pale ndo tunawapa wale masikini mafakiri wale wapate na wenyewe kupata kitu kidogo washerehekee katika ile siku.
Naam, naam, inshallah. Asante.